Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo aliye hai. Leo ninatamani kushare na wewe siri nzito kutoka kwa Roho Mtakatifu ambayo itatuweka sisi huru. Basi karibu. Biblia inasema katika kitabu cha Wakolosai 1 mstari wa 13, Biblia inasema naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Maana yake tulichukuliwa kwenye ufalme fulani, ufalme wa giza ambao shetani alikuwa anatufunga, akatuingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Maana yake sasa hivi tuko kwenye ufalme mwingine, tupo kwenye territory nyingine. Alafu katika kitabu cha Waefeso 2 mstari wa 6, Waefeso 2:6, maneno ya Mungu yanasema akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo. Maana yake katika ufalme tumeketi na Yesu katika ulimwengu wa roho. Kwa akatuhamisha kutoka kwenye ufalme wa giza, akatuingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Ambako kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake hapo kwenye kitabu cha Efeso anasema tukaketi pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tumeketi na Yesu kwenye ufalme mpya, tumeketi na Yesu. Alafu ukisoma katika kitabu cha Marko 3 mstari wa 27. Marko 3:27 inasema hivi: hawezi mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vitu vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoiteka nyumba yake. Kwa hiyo nataka nikwambie siri hii ya kwamba tumehamishwa kutoka kwenye magonjwa, tumehamishwa kutoka kwenye mikosi, tumehamishwa kutoka kwenye laana. Maana yake tuko tumeketi na Yesu katika ulimwengu wa roho. Shetani anachokifanya anapofusha fikra zetu ili tusipate kuona, lakini kwenye ulimwengu wa roho tumehamishwa. Maana yake kama tumehamishwa, shetani hawezi akaja tena. Nimekusomea hapa, tumehamishwa kwenye ulimwengu wa roho afu tumeketi na Yesu. Maana yake kama shetani anataka kuja kutuchukua tena kutuletea magonjwa, Biblia inasema kwenye kitabu cha Marko, hawezi akaja mtu asipomfunga kwanza yule mtu mwenye nguvu, ndipo aweze kukamata vilivyopo ndani yake. Maana yake shetani anatakiwa aje kwanza amfunge Yesu, kwa sababu tuko kwenye territory nyingine, tuko kwenye ufalme mwingine. Shetani anatakiwa aje amfunge Yesu ili aweze kutupata sisi. Maana yake kama shetani hawezi kumfunga Yesu wala hawezi kwenda mbinguni, maana sisi tumeketi katika ufalme in heavenly place, Biblia ya Kiingereza inasema. Kwa hiyo shetani hana uwezo wa kumfunga Yesu. Kwa hiyo sisi magonjwa sio sehemu ya maisha yetu. Frustration, ukiwa, magonjwa ya aina yoyote, ukiwa sijui utasa, everything, kwa sababu tumeketi kwa Yesu, everything is available. Kwa hiyo shetani hawezi akaja kwenye territory ya Yesu akatuchukua sisi. Ngoja nikuoneshe kwenye kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 12 mstari wa 7. Ufunuo 12 mstari wa 7. The Bible says, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Nao hawakushinda, yani nyoka kushinda, wala mahali pao hapakuonekana mbinguni. Maana yake shetani alishashinda mbinguni na mahali pao hapakuonekana. Maana yake shetani hawezi hata kuingiza kichwa, yani hawezi hata sauti yake ikafika, maana alishapigwa. Sasa Biblia inatuambia katika kitabu cha Wakolosai tumehamishwa, alafu Efeso anasema tumeketi pamoja na Yesu, alafu Marko anasema hayupo mwenye nguvu anaweza kaingia kwenye ufalme. Maana yake shetani alishapigwa kwenye ule ufalme wa Mungu. Maana yake tumeketi na Mungu. Ndio maana Yesu anasisitiza anasema iweni na amani, amani yangu niwapayo ni si kama ulimwengu, anasema Yesu. Yaani Yesu amesha provide everything. Shetani hawezi kutufanya chochote kwa sababu tumehamishwa, tumeketi na Yesu katika ulimwengu wa roho. Kwa regardless the changamoto ulionayo, jiambie ndani yako, mimi nimehamishwa. Situation nilionayo haijalishi ni ngumu kiasi gani, I want to assure you, as long as umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ile siku ulipompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Biblia inaniambia ya kwamba tulihamishwa katika ulimwengu wa roho. Kwa namna ya kimwili tunaweza tukawa tunaishi kwenye mazingira ya leo, lakini tumehamishwa kwenye ulimwengu wa roho, tumepewa new status. Biblia inasema sisi tumekuwa ni viumbe vipya, tumeketi na Yesu. Kwa hiyo kama shetani anataka kuja kutuchukua, kutuwekea magonjwa na mauti, Biblia inasema Yesu alishafanya kila kitu. Katika kitabu cha Waebrania 2 mstari wa 14 inasema yeye naye hivyo alishiriki mwili na damu ili kwa njia ya mauti ya mharibu yeye alikuwa na nguvu za mauti, yani Ibilisi. Kwa hiyo there is no darkness, hakuna mauti tena ndani yetu, hakuna magonjwa, hakuna chochote, hakuna kushindwa, kwa sababu we are in the new Tupo kwenye new territory. Yesu ndiye tumeketi naye katika ulimwengu wa roho. Kwa ili shetani ashinde, anatakiwa aje amshinde Yesu, ambaye Yesu alienda akamshinda, aliingia kule kuzimu akamnyang'anya funguo za kuzimu. Katika jina la Yesu ninakuombea hii revelation ipate kuingia ndani yako na Bwana akapate kukufunulia katika jina la Yesu, ili tuishi katika maisha ya ushindi katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus I pray. Amen.